إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، أوصيكم ونفسي مرارا وتكرارا بتقوى الله والسمع والطاعة. يقول سبحانه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. ويقول سبحانه: إن للمتقين مفازا. واعلموا عباد الله أن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. Ndugu zangu Waislamu, waja wa Allah, tuanza kwa kumsifu na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Ya hakika sifa zilizokuwa njema za mstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ambaye twamtaka msaada, yeye ambaye twamuomba msamaha na kutubia kwake, yeye ambaye twamuomba uongofu Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tukijilinda kwake kutokamana na shari za nafsi zetu, lakini pia vile vile tukijilinda kwake kutokamana na yale yaliyokuwa mapungufu miongoni mwa matendo yetu. Ndugu zangu Waislamu, yule ambaye ameongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala hana wa kumpoteza, na yule ambaye kaamua kuichukua na kuifuata njia ya upotevu baada ya kumkataa Allah subhanahu wa ta'ala na kukataa mwongozo wake Allah subhanahu wa ta'ala, aelewe ya kwamba mtu huyo hana wa kumrejesha na kumuongoza kunako njia iliyokuwa sawa sawa. Ndugu zangu Waislamu, waja wa Allah, nashahidilia bila shaka, na ndiyo imani yangu naitangaza ya kwamba hakuna Mungu mwingine anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala asiyekuwa na mshirika katika uungu wake wala asiyekuwa na mshirika katika ufalme wake Allah subhanahu wa ta'ala. Nashahidilia kwa imani iliyokuwa thabiti pia ya kwamba Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni nabii wake Allah subhanahu wa ta'ala. Arsalahu Allahu rahmatan lil alamin. Allah amemwagiza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama aweze kuja kuwa rehma kwa walimwengu. Rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yeye na ahli zake na masahaba zake waliokuwa wema na Waislamu ambao tutakubali kufuata mwenendo wa mtume mpaka hiyo siku ya malipo, tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala nasi kutujalia kuwa miongoni mwa hao. Allahumma amin. Faya ibadallah, amma ba'd, faya ayuha nnas, baada ya hayo ni ndugu zangu Waislamu, tutahusiana nini fi awali jum'ati min Ramadhan? Kipi tutakachohusiana katika Ijumaa ya leo, Ijumaa ya kwanza ambayo tumeruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya huu mwezi wa Ramadhani, fi awal jumaa min shahri Ramadhan, katika Ijumaa hii ambayo ndiyo Ijumaa ya kwanza Allah anaturuzuku ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Ittaqu rabbakum washkuru. Ndugu zangu Waislamu, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala na tuweze kila mara kumshukuru kwa neema ya kutuwezesha kufikia masiku kama haya, kutuwezesha kuwa tumeweza kushinda ndani ya saumu takriban siku 7. Haya si mwingine tunayepaswa kumshukuru ni Allah subhanahu wa ta'ala. Idha fasaha fil ajal wa madda fil a'mar hatta adraktum hadha ash-shahr al-karim. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye ameweza kutuvusha kunako mengi, akatupitisha kunako mengi na akatuongezea umri badala ya wenzetu mpaka sisi tukaruzukiwa kuufikia mwezi huu wa Ramadhani, wal mausimul azim, katika misimu iliyokuwa mitukufu ya kufanya kheri, alladhi yatajaddadu fihi nashatu fi taati, misimu ambayo inatupasa tuweze kufanya upya harakati za kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Inatupasa Tuweze kuambatana na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayahsilu fihi atanafusu baina almu'minina fi talabi ashrafi ghayati lil anfusi bida'atan fayuqaddimu baina yadayhim 'amalan salihan yusari'una bihi yawma taqumu saa. Ndugu zangu Waislamu, hii ni fursa Allah ametupa ya kushindana baina yetu, baina ya waumini. Atanafusu baina almu'minin ni fursa Waislamu ya kushindana baina ya waaminifu, kuyatafuta kheri, kuzitafuta thawabu na ujira katika kuyatekeleza yale matendo yaliyokuwa mema ambayo yaumul qiyama Allah subhanahu wa ta'ala atayaweka mbele ya macho yetu, atayaweka mbele ya ummati, watu washuhudie yale ulioshindana kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fakam fi hadha shahrul karim, fakam fi hadha shahrul karim Allahu ala ibadihi min anwa'i al-ifdal. Mambo mangapi Waislamu ambayo katika mwezi huyu uliokuwa mwema, mwezi uliokuwa mkarimu, Allah subhanahu wa ta'ala anawaletea waja wake katika mambo ya kheri na fadhila. Wa kam yudakhir lahum indahu min athawab ala salih al-a'mal, matendo mangapi ambayo Allah anakuahidi thawabu zilizokuwa nyingi Muislamu ikiwa utayatekeleza, ikiwa kwamba utaishi nayo Muislamu ukatekeleza, Allah subhanahu wa ta'ala anakuahidi malipo yaliyokuwa mazuri. Wa kam tahya min qulubin kanat usirat alghaflati wal ihmal, mambo mangapi ambayo yanasaidia nafsi zilizolala Waislamu, nafsi zilizoghafilika, nafsi zilizomsahau Allah. Itakapofika Ramadhani ikawa ni fursa kwao, wakazindukana, wakaelekea kunako masajid, wakaja katika nyumba za Allah, wakaitikia wito wa kila swala, wakakubali kuja kuinama na kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi kama huyu wa Ramadhani. Ayuha almuslimun, ndugu zangu Waislamu, inna shahra Ramadhan shahru siyam wal qiyam, hakika mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kufunga na ni mwezi wa kusimama usiku kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ule uvivu umeondoka, watu wanakubali kuchoka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad dhamina Allahu liman addahuma ala imanin an imanin wa ihtisabin maghfiratan ma taqaddama min al-atham. Allah amemwahidi mtu ambaye atakubali Ramadhani hii, akasimama Ramadhani hii, akafunga Ramadhani hii kwa imani na kutarajia ihtisaban lillah, akatarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad dhamina Allahu maghfirata ma taqaddama min al-atham, Allah amemwahidi kumsamehe madhambi ambayo aliyoyatekeleza hapo kabla. Yule mtu atakayekubali kusimama Ramadhani akafunga Ramadhani kwa imani na uchamungu na kutarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtu kama huyo Waislamu, Allah anamuahidi kumpa msamaha wa madhambi yake. Nani ambaye asiyetamani kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala? Nani ambaye hana madhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Nani ambaye hatopendelea kufutiwa makosa yake katika daftari lake la matendo anayoyatekeleza usiku na mchana? Wa huwa shahrul birr, mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi wa wema. Shahru sadaqat, ni mwezi wa kutoa sadaqa Waislamu. Kama ulikuwa na ubakhili ndani ya zama zilizotangulia, katika mwezi huu wa Ramadhani wanakuambia ni mwezi ambao huwa shahrul birri wasadaqat, mwezi wa wema na mwezi wa kujitolea, waljudu walmuwasat, mwezi wa ukarimu, mwezi wa usawa, mwezi wa kuwaona watu, mwezi wa kuwasaidia wasiojiweza, mayatima na maskini, mafakiri, wale wasiokuwa na lolote, wasiokuwa na chochote. Huyu ndio mwezi wa kuwatazama. Huyu ndio mwezi wa Islamu wa kuwajali. Huyu ndio mwezi wa Islamu wa kuwasaidia. Huyu ndio mwezi wa kuwakumbuka hawa watu. Kama una lolote, hadha huwa shahrul birri wasadaqat. Huyu ndio mwezi wa Islamu wa wema. Huyu ndio mwezi wa Islamu wa kutoa sadaka sana kwa ajili ya Allah, ukawakumbuka ndugu zako. Leo kuna watu Waislamu, sisi twaifunga Ramadhani tukiwa huru, twaifunga Ramadhani tukiwa katika amani na usalama. Kuna wenzetu waifunga Ramadhani wakiwa katika mahospitali mbalimbali. Kuna wenzetu waifunga Ramadhani wakiwa katika magereza mbalimbali. Wanaagiza meseji ulimwenguni, wanasema Waislamu tukumbukeni, hatuna futari ndani ya jela, Prizo zinalia vilio vya Waislamu, hawana futari, wanaishi kwa tabu, na saumu zao ni mtihani, ibada zao shida, nafasi walau ya kuswali tarawehe tatizo. Wengine ndugu zangu, leo sisi twaifunga Ramadhani, alhamdulillah, leo siku ya saba Burundi, alhamdulillah, amani ipo, amani angalau ipo. Waislamu wenzetu wanalia Ukraine, Waislamu waifunga Ramadhani chini ya makombora, waifunga Ramadhani chini ya mabomu. Waislamu watu wanahangaika, nafasi za kufuturia hakuna, nafasi za watu kusalia tarawehe hakuna, watu wanasumbuka na kuteseka. Mwakaa kusali tarawehe muda mchache, kombora na risasi zinaanza kumiminika. Wewe unafunga kwa amani na usalama, unaswali tarawehe saa unayoitakia, muda unaotaka unamaliza. Saa 3 ya usiku unazunguruka barabarani unakwenda nyumbani. Wenzetu sio hivyo, wenzetu katika hali nzito Waislamu, wenzetu katika mitihani ya vita wanasaumu na kuzika maiti usiku na mchana, wanasaumu wenzetu na kutibu vidonda usiku na mchana, wapo katika hali nzito ya vita, lakini wanaendelea kutekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wenye kufanya mema, hawachoki, hawaziwiliwi na lolote, wanayafanya yaliyokuwa mazuri. Fama a'zamu aljawaizu wama ajalla alhawafiza afahanian li ahli al-iman wal ihsan. Tunawaambia ndugu zetu, hongera nyinyi ndugu zetu Waislamu ambao mpo Ukraine, hongera kwenu nyinyi mnaokubali kufunga, na sheria inasema mnaweza mkala mchana, lakini mnafunga kwa ajili ya Allah. Hali ya vita mnafunga, masase na makombora mnafunga, hamjali, mnakubali kukusanyika kwenye swala za tarawehe, na huku vita zinaendelea kuwaka na kupamba moto. Tunawaambia fahanian lakum, hongera kwenu nyinyi ndugu zetu. Allah anawapenda wenye kufanya mema, kawaandalia ujira uliokuwa mkubwa Waislamu, wale wanaojikurubisha kwa Allah wakamkumbuka Allah, Allah amewatayarishia malipo yaliyokuwa mazuri, malipo ambayo hayana mfano wake katika kheri na baraka. Ayuha almuslimun, ndugu zangu Waislamu, wa min fadlillahi ala ibadihi fi hadha shahri alkarim, na katika fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake ndani ya huu mwezi mkarimu, mwezi mtukufu, anna al-a'malu tudha'afu fihi wa man adda faridatan fihi kana kaman adda 70 farida fima siwa. Katika mwezi wa Ramadhani matendo huwa yanaongezwa Waislamu, Allah anayazidisha, Allah anayaongeza. Ukifanya kheri moja, faradhi moja, Allah anakuandikia kama umefanya faradhi 70, anakuandikia kama umefanya kheri 70. Fikiria Muislamu, sala moja utakayoiswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Ramadhani unaandikiwa 70. Sala moja ya qiyamul laili umesimama, tarawehe moja umeswali, Allah anakuandikia tarawehe 70, Allah anakuzidishia mara 70. Muislamu, kwa nini leo uingiwe na uvivu siku ya saba, umeanza kuponyoka, umeanza kukatika msikitini, walau hata nisfu shahr, haujaifikisha hata nusu ya mwezi Muislamu? Kumbe wallahi ulikuwa unafaa kuendelea. Allah anakuandikia wewe unafunga siku moja, unafanya ibada moja, unafanya kheri moja, Allah anakufanyia mara 70 Muislamu. Allah anamultiplie, anakufanyia mara 70 katika kheri uliyoifanya. Waonaje Muislamu? Katika miezi mingine ukifanya kheri unaandikiwa sawa na mara 10, kama alivyosema Allah, alhasanatu bi'ashri amthaliha man jaa bilhasana falahu ashru amthaliha, atakayefanya wema umoja Allah atamlipa wema mara 10. Lakini katika mwezi wa Ramadhani ukifanya wema umoja Allah anakulipa mara 70, anakuongezea mara 70. Muislamu unalipwa zaidi ya hali ya kawaida. Kwa nini Muislamu usifanye kheri? Ukitoa 1000 unaandikiwa 7,000, ukitoa 7,000 unaandikiwa 70,000, ukitoa 70,000 unaandikiwa 700,000, ukitoa 700,000 unaandikiwa 7,000,000. Sikiliza Allah anavyokuzidishia Muislamu. Ukitoa 100 unaandikiwa 700. Allah anakufanyia mara zaidi na zaidi. Kwa nini Muislamu usizidishi ukaongeza katika kheri? Ndugu zangu Waislamu, wa fi hadha shahr fa innahu Yudhaafu thawabu wa bikathiri al-ajr, katika huyu mwezi Allah anaongeza thawabu, anaongeza ujira. Wa dhalika fadlullahi al-karim al-jawad al-azim ar-rauf ar-rahim. Anasema hiyo ni katika kheri za Allah aliyekuwa mwema, aliyekuwa mkarimu, aliyekuwa mkubwa, aliyekuwa na huruma, mwenye kuhurumia viumbe wake. Anaendelea anasema faman fatara fihi saiman, atakayefanya kheri katika mwezi wa Ramadhani akamfuturisha Muislamu, anasema fakana maghfiratan lidhunubihi, sababu ya kumfuturisha Muislamu ni sababu ya kusamehewa madhambi yako. Wa itqan liriqabatahu minan nar, na ni moja miongoni mwa sababu za kuondolewa shingo lako motoni. Allah anaondoa, anakukomboa, kukutoa katika moto wa jahannama kwa sababu ya kumfuturisha ndugu yako Muislamu. Wa fi sahihi ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, hadithi sahihi kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alisema Mtume maneno haya, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuonesha ubora wa Ramadhani, kuonesha ukubwa wa Ramadhani, umratu fi Ramadhani ta'dil hajjatan wa fi riwaya hajjatu ma'i fama a'zamu thawabu wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ndugu yangu Muislamu, Mtume anasema atakayefanya umra, fi Ramadhan, atakayejaliwa na Allah kufanya umra katika mwezi wa Ramadhani ni kama amefanya hija, ni sawasawa na aliyefanya hija. Na katika riwaya Mtume akasema ni kama mtu aliyehiji pamoja na mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Nani ambaye hatamani kuhiji na Mtume? Nani ambaye hatamani kuwa na urafiki na ukaribu na Mtume? Nani ambaye hatotamani kuwa pamoja katika hija moja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Haya yote ni malipo Muislamu ya kheri, haya yote ni malipo Muislamu ya kuongeza juhudi na kheri katika mwezi wa Ramadhani. Ayuha almuslimun, ndugu zangu Waislamu, wa min ni'amillahi alkabira ashahira fi hadha shahr, na katika neema za Allah Muislamu ndani ya huu mwezi, neema zilizokuwa kubwa, neema zilizodhihirika, anna Allah ta'ala anzala fihi kitabahu almubin, katika huu mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao Allah aliteremsha kitabu chake kitukufu. Katika hii Ramadhani Allah ndio ameteremsha Qur'ani, kitabu chake kilichokuwa kitukufu Allah amekiagiza na kukiteremsha katika mwezi huu wa Ramadhani, rahmatan lilalamin. Allah akakileta kiweze kuwa rehma kwa walimwengu, wa nuran lilmustawiin, na kitabu hicho Qur'ani iwe nuru kwa wale waliokuwa kwenye giza, wa ibratan lilmu'tabirin, na iwe ni ukumbusho kwa wenye kutaka kukumbuka, iwe nuru kwa wenye kutaka nuru, wa hudan lilmuttaqin, na kaileta Allah Qur'ani wa uongofu kwa wale wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Yahdi lillati hiya aqwam, inawaongoza wale wenye kuwa na akili Qur'ani ndani ya Ramadhani inawaongoza wenye kufikiria, inawaongoza wenye kukumbuka. Wayudhakiru billahi alazim alakram, na iweze kuwa ni ukumbusho kwa wale wanaokumbuka. Wa hujjatun ala almukaththibin alghabirin, na hii Qur'ani iwe hoja kwa wale watakaoipuuzia, wakaidharau, wakaiweka nyuma ya migongo yao. Leo watu wanaishi na saumu, hawana kusoma Qur'ani. Muislamu inapita siku hana kufunua kitabu cha Allah, hafunui walau kurasa umoja wa Qur'ani, asome maneno ya Allah, maneno ambayo ndo mwezi ambao yaliteremshwa. Huu mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao Allah aliteremsha Qur'ani ndani yake, lakini Muislamu zimepita siku saba wallahi hajafunua mushafu, hajafunua kitabu cha Allah, walau asome sura moja, walau asome juzu moja, walau asome aya moja ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Umehomba Muislamu, umepata hasara Muislamu ambaye Ramadhani inaenda inasogea, masiku yanamalizika, wallahi haujaifunua Qur'ani, haujakifunua kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nidharatan lilusati min almukhatabina, akajalia Allah Qur'ani hiyo iweze kuwa ni yenye kuwapa habari, kuwaonya wale wanaomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Wayadullu ala alkhair, Qur'ani hiyo ikawa ni yenye kuongoza kunako kheri, ikawa ni yenye kupeleka watu katika kheri. Wayuraghibu fi, na ikawahamasisha Watu waelekee kunako kheri, wayunabbihi ala shar wa yasjaru man fihi mailun ilayhi, na kila kuwaonya wale wenye kufanya mabaya na wenye kufanya shari, na ikawaeleza kwamba nyinyi na hizo shari zenu Allah amekuandalieni pahala pabaya na pazito ambapo mtakapofikia. Ja'alahu Allahu shifaan lima fi sudur, Allah akajalia Qur'ani kuwa ni dawa ya yale yaliyokuwa kwenye vifua. Qur'ani ni tiba ya mazito, matatizo, ghamu, huzuni, stress, kila aina ya shida. Muislamu dawa yake rejea, rejea katika kitabu cha Allah, rejea katika maneno ya Allah, ndo tiba, ndo dawa Waislamu. Qur'ani ndo dawa ya huzuni, matatizo, shida, stress, kila aina ya probleme. Rejea katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Ra, kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Anasema Allah katika suratu Hud aya yake ya kwanza, akianzia herufi hizi Alif Lam Ra, kitabu ambacho aya zake zimehukumiwa vizuri, aya zake zimetafsiriwa vizuri, zimepambanuliwa vizuri. Kinatoka kwa nani? Min ladun hakimin khabir, kinatoka kwa mwenye hekima na mwenye habari. Akasema katika suratu Fussilat aya ya 42, Allah akasema la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi. Qur'ani hii hakuna uongo wala batili itakayokuja katika hiki kitabu, iwe mbele wala nyuma wala juu wala chini, kimetakasika, ukweli wa kutakasika. Tanzilun min hakimin hamid, inatoka Qur'ani kwa mwenye hikma, mwenye kuhimidiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, man tamassaka bihi naja, atakayeambatana na Qur'ani katika Ramadhani atafaulu. Atakayeambatana na Qur'ani katika Ramadhani atafaulu. Wa man talaba alhuda fihi ihtada, atakayeomba uongofu kwa hii Qur'ani ataongoka. Wa man a'rada anhu waqa'a fil hilaki waradda, atakayeipuuzia Qur'ani akaitupa nyuma ya mgongo, Ramadhani inaisha, habari zako ni mipira, habari zako Champions League, habari zako Bundesliga, habari zako La Liga, habari zako Europa. Wallahi wewe una hasara Muislam. Ramadhani inaisha, habari zako mdomoni wewe siasa, maneno ya Allah hakuna, Qur'ani hausomi, hauna muda. Muda wako wewe ni WhatsApp na TikTok, muda wako wewe Facebook, muda wako wewe Instagram. Hauishiki Qur'ani kwa muda. Ufunue walau aya mbili tatu usome, wallahi wewe waqa fil halaki wa radda, umeanguka katika uangamivu uliokuwa mkubwa na matatizo Muislamu. Fatluhu ya ayuha almuslimun, isomeni Qur'ani katika Ramadhani, wa'tasimu bihi, na muambatane na hii Qur'ani katika Ramadhani, ambataneni nayo Waislamu. Fa innahu yu'khadhu baina man tamassaka bihi yawm alqiyama. Qur'ani hii itakuja Waislamu siku ya Kiyama, inakuja hii, inakuja kukutetea, inakuja kukusemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inaongea hii, inasema huyu mtu alinisoma, huyu mtu alinipa muda, huyu mtu aliishi na mimi, alinibeba, alitembea na mimi, huyu hakuniacha, alikuwa na mimi kila sehemu. Hii Qur'ani Waislamu, wallahi itazungumza yaumul qiyama, ikutetee, na kama haikukutetea wallahi Qur'ani hii itakushtaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Itasema huyu mtu alinipuuzia, huyu mtu alinidharau, huyu mtu hakunijali, huyu mtu alikuwa hanisomi wala hanifunui. Hii Qur'ani Waislamu, wallahi yaumul qiyama itasimama Muislamu. Kitabu hichi Waislamu ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, kam minna naqra'u, wangapi miongoni mwetu Waislamu ambao tunakisoma hiki kitabu? Wangapi ambao Qur'ani tunaisoma Waislamu ndani ya huu mwezi wa Ramadhani? Wangapi ambao wanajipa muda wanasema, ya Allah, mimi nachukua muda na kitabu chako hiki, maneno yako haya Allah, mimi nayasoma, nayasoma ya Allah. Qur'ani itakuja. Alikuwa anaomba dua Mtume Muhammadin, Mtume alikuwa anaomba dua Waislamu. Mtume alikuwa anasema Allahumma ij'al al-Qur'an shafi'an lana, ya Allah tunakuomba ujalie Qur'ani hii siku ya kiyama iwe ni yenye kututetea.
Siku ya Kiyama Qur'ani hii iwe ni yenye kutetea, iwe ni hoja kwetu. Allah ja'al al-Qur'ana hujjatan lana la hujjatan alaina. Ya Allah, jalia Qur'ani hii iwe hoja kwetu, itutetee Qur'ani, isiji kutuagiriza Uislamu, isiji kutuagiriza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikasimama ikatushtaki ikasema hawa ndani ya Ramadhani walinipuuzia, hawa ndani ya Ramadhani walinidharau, hawakunisoma. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani italetwa, wayashfa'u lahu hatta yudkhiluhu aljanna. Qur'ani itakuja Muislamu ikutetee mpaka unaingizwa peponi. Wallah, Qur'ani inakutetea mpaka unaingizwa peponi. Wayasju man a'rada anhu ala qafahu fi an-nar. Na Qur'ani itakuja Waislamu, isimame ikushtaki mpaka uingizwe katika moto wa Jahannama. Qur'ani itasimama ikushtaki mpaka unaingizwa motoni na kushtaki. Ndugu zangu Waislamu, Allah anasema ndani ya sura Zukhruf, Allah anasema fastamsik billadhi uhiya ilayk innaka ala siratin mustaqim wa innahu la dhikrun laka wa liqaumik wa innahu la dhikrun laka wa liqaumik. Hii Qur'ani ewe Muhammad ni ukumbusho kwako na ni ukumbusho kwa waja wako, na ni ukumbusho kwa umma wako, ni ukumbusho kwako na ni ukumbusho kwa umma wako. Na kisha waambie wasaufa tusalun, kuna siku mtaulizwa. Allah ndo anasema Waislamu, kuna siku mtaulizwa. Ikiwa Ramadhani nzima itamalizika hata juzu la ama haukusoma, wasaufa tusalun, iko siku utaulizwa. Ikiwa Ramadhani itamalizika wewe ni kwenye maligala na mabunge na vikundi, hauna muda na maneno ya Allah, hauna muda na kitabu cha Allah, we hautaki kujua. Wasaufa tusalun, iko siku mtaulizwa. Ndugu zangu Waislamu, wa min fadaili hadha shahri alkarim, na katika ubora wa huu mwezi, huyu mwezi mtukufu, mwezi uliokuwa mwema, wa jalailu ni'amillah, na katika neema za Allah zilizokuwa tukufu, hadha fi hadha almawsim alazim, katika hizi nyakati zilizokuwa kubwa, annahu kana maw'idan linasri asakir aliman wa ghalabata jund arrahman wa ala hizbi الشيطان من أهل الكتاب والمشركين وعبادة الأوثان. ففي هذا الشهر، katika huyu mwezi wa Islam, Allah alilipa nguvu jeshi la Uislamu, akalipa ushindi jeshi la Uislamu pale ambapo liliweza kupambana na jeshi la sheitani, jeshi la watu wa ahlul kitab, jeshi la washirikina, jeshi la wenye kuabudu masanamu. Allah akalipa nguvu jeshi la Uislamu, akawapa nusra na ushindi jeshi la Kiislamu. Fa fi hadha shahr, katika huyu mwezi, waqa'at ghazwatu Badr al-Kubra, katika huyu mwezi ndiyo ilipitikana vita ya Badri, vita kubwa ya Badri, allati nasara Allah fiha ibadahu ala a'daihi. Allah akawanusuru waja wake Waislamu wema, Allah akawanusuru kwa maadui, maa ma kana alayhi almuslimuna min qillati aladad wa dha'f aludad. Waislamu walikuwa wachache, Waislamu 313 wanapambana na watu 1000. Allah akawapa nusra Waislamu, akawapa ushindi Waislamu. Walikuwa Waislamu hawana silaha za kutosha, Waislamu walikuwa hawana vifaa vya kutosha, lakini Allah akawapa ushindi Waislamu katika mwezi huu wa Ramadhani. Fakanat malhatul ula fi tarikh alislam allati ta'ta fiha al-kufru ra'sa, katika tarehe ya Uislamu ndo vita ya kwanza Waislamu wanapigana, vita ya Badri. Wanapigana Waislamu tarehe 17 mwezi wa Ramadhani, wanapigana Waislamu na kukatakata vichwa vya ukafiri. Watahaqaqa iflasuhu, ikawa imehakikika kufirisika na kufisidika kwa ukafiri. Wa fi dhalika amtana Allahu ala ibadihi biqawlihi, akasema Allah katika suratu Ali Imran, walaqad nasarakum Allahu bibadri, kumbukeni alikuwa nusuru Allah huko Badri, wa antum adhilla, mkiwa wadhalilifu, fattaqullaha la'allakum tashkurun, mcheni Allah na muokope Allah, walau mnaweza mkawa katika wale wenye kushukuru. Wa fi hadha shahri almubaraka, na katika huyu mwezi pia kulitokea tukio lingine kubwa ambalo ni fathullahi Makka, Fathullahi Makka albaladul amin, mji wa Makka Waislamu ulitekwa ukafunguliwa katika mwezi wa Ramadhani. Mtume anaingia Makka kwenda kuishika akiwa na maaskari 10,000, wanaenda kuichukua Makka, waitegeke Makka wakiwa na majeshi ya maaskari 10,000, maswahaba wa Mtume 10,000 wako naye Mtume, wanaenda kuifungua Makka. Washirikina wakawa hawana nafasi. Fatahara Allahu min al-awthan, nyumba ya Allah ikatakaswa, masanamu yakaondolewa, miungu ya masanamu ikaondolewa, Alkaba ikasafishwa ikawa nyeupe bila ibada za masanamu. Wanaingia Waislamu, washirikina wanatolewa. Wajaalaha dara alislami dahru dahiraini, akaijalia Allah kuwa nyumba ya Uislamu miaka na miaka. Makka, Kaaba ikanusuriwa, masanamu yakatolewa, wakaanza kuingia watu. Idh dakhala an-nasu fi dini llahi afwaja, wa qala subhana idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja. Akayasema maneno haya, aya hii anaisoma Mtume pale ambapo nusra ya Allah itakuja na ufunguzi ukafunguliwa, kisha mtawaona watu wanaingia katika dini ya Allah afwaja, makundi kwa makundi, watasilimu, wataukubali Uislamu. Kwa sababu ya nini? Ya kuondolewa ibada chafu za masanamu, za ushirikina. Yote haya yanafanyika ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, katika kumalizia jambo la mwisho, waalamu na muelewe ya kwamba katika mwezi huu wa Ramadhani uko usiku ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuweka, usiku ambao ni bora, usiku ambao ni mzuri, usiku ambao ni usiku wa Lailatul Qadr. Allah ameuweka na akakuwekeeni usiku huo ili muweze kuwa watu ambao wataishi ndani yake, wakiupata waweze kurehemewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, waweze kuzipata baraka za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiku ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man qama lailatal qadr, man qama lailatal qadr imanan wa ihtisaba, atakayesimama usiku wa Lailatul Qadr kwa imani, kwa imani na akatarajia malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, aelewe huyo ya kwamba Allah atamsamehe madhambi yake yote aliyotangulia. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha alazim aljalil li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wad'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah yuhibbul muhsinin wa yajzi al mutasaddiqin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin والناصح المعين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وعن من سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، ndugu zangu, namsifu mimi na kumshukuru Allah kwa mara nyingine. Ashukuriwe Allah Mola wa viumbe, yeye mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, mfalme anayemiliki siku ya mwisho. Nashahidia Waislamu ya kwamba hakuna Mungu mwingine isipokuwa Allah. Nashahidia pia kwamba Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ni mja na ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni kwa mara nyingine nikihusia na nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, jitahidini sana, jitahidini sana ndugu zangu kuweza kufanya nini? Kuweza kuswali swala zenu tano. La siyama liman la salata lah, hana saumu mtu asiyeswali. Sallu khamsakum, salini sala zenu tano. Hautokuwa na saumu kama hauswali, hautokuwa na saumu wewe ikiwa hautekelezi ibada ya sala. Na kuhusia wewe mama wa Kiislamu na wewe dada wa Kiislamu ambaye unashinda na saumu, lakini washinda bila kufunika kichwa chako, washinda kwa kuonyesha nywele zako, wadhihirisha maumbile yako na mapambo yako, na hasa Kwa kuziacha nywele zako wazi bila kufunika. Na kuhusia mama wa Kiislamu, acha hiyo tabia, acha kabisa, muokope Allah. Una swaumu wewe, na licha hata ungekuwa hauna swaumu, sheria inakwambia funika kichwa, sheria inasema jitandie, wa atu zakata amwalikum tashkuru. Waislamu pia, jambo lingine na kuhusieni, jitahidini kutoa katika zaka. Wale wanaohusika na zaka, mali zimeongezeka, zimefikia kiwango cha kutolewa zaka, toa zaka Muislamu. Na ikiwa bado, jihimize Muislamu kutoa sadaka, toa sadaka. Mwezi wa Ramadhani zinazidishwa, toa sadaka, Allah anaongeza. Toa sadaka japo iwe ndogo, Allah anazidisha Muislamu. Wasumu hadha shahr, na mfunge huyu mwezi bila matatizo Waislamu. Watanafasu fima shar'a lakum, na muweze kushindana katika yale yaliyokuwa ya kheri ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na mfanye toba Waislamu ndani ya hii Ramadhani. Ndo fursa ya kumlilia Allah, ndo fursa ya kumuomba Allah, ndo fursa ya kumtarajia Allah kukusamehe. Fanya toba Muislamu uweze kujuta, nadimina mustaghfirin, ujute na utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waftahu ala anfusikum abwaba arrahma, fungueni roho zenu Waislamu, fungueni huruma. Wa khudhu bi asbabi almaghfira bi izalati aladawati walbaghdha, ondoeni roho mbaya Waislamu, ondoeni chuki Waislamu. So mnafunga saumu mna maroho mabaya kati yenu, so mnafunga saumu mna chuki na roho na husda na vinyongo kati ya nafsi zenu. Fungeni roho zikiwa nyeupe, fungeni uadui hakuna kati yenu, fungeni mnasemeshana, fungeni mnatoleana salamu, fungeni mnazungumzishana, fungeni mnakirimiana baina yenu, mnapeana zawadi, futari kwa futari, daku kwa daku, mnakumbukana katika kheri na mazuri. Fungeni mkiwa katika hali kama hizi, msifungi saumu mkiwa mabakhili. Usifungi saumu uko bakhili na roho mbaya, una chuki na mwenzako, una fitna, roho ya korosho. Mtu anapata, uko na saumu unachukia, roho inaminya, inavimba, hauna ujira. Hauna Muislamu, tusidanganyane, hauna ujira kwa Allah. Saumu yako unaiweka tashi na doa doa mbaya ambazo zikiwa nyingi zinaiharibu yote, inakuwa chafu, na ikishakuwa chafu haitakubaliwa. Allah hawezi akakubali kitu kichafu, Allah hakubali kitu kisichokuwa kizuri. Ndugu yangu Muislamu, jitahidi, jitahidi. Jambo lingine, jitahidi Muislamu. Jambo lingine uweze kufanya nini? Uweze kuepuka katika saumu. Epuka mambo ambayo viungo vya mwili vitakufanyisha dhambi. Epuka Muislamu, epuka kauli mbaya, epuka matendo mabaya, alghiba, annamima. Epuka Muislamu uchonganishi, umefunga. Epuka Muislamu usutwa na umbea na uongo, walifku walkadhib waliftira. Haya yote epuka Muislamu. Epuka alghish, wizi. Unaiba aje umefunga Muislamu? Vipi unaiba Muislamu? Umepewa kazi na mtu, unachukua PS unatoa, unagavua, unaiba, unafichika vya watu, unakuja msikitini kuswali, unaiba viato. We unaswaumu, unaiba viato Muislamu. Ibada gani unafanya? Unaswali, unakuja kuswali kisha unachukua unanyanyua sandale za mtu, suplesi za mtu unapeleka. Epuka, epuka khadaa Muislamu, epuka rushwa. Umefunga Muislamu, usitoi corruption. Una korompre kwa nini Muislamu unatoa rushwa? Rushwa ya nini wewe umefunga? Unatoa rushwa, unampa askari, polisi, nani? Kwa nini na wewe unaswaumu Muislamu? Ibada yako vipi? Epuka Muislamu. Wa hatta an simai laghani, epuka Muislamu kusikiliza miziki. Uko na swaumu unasikiliza miziki, wai? Wewe Muislamu unatia kutenu unasikia mziki na umeshinda na saumu, au unachukua simu yako unakaa unapekua Facebook, unatazama aflamu wal musalsalati, filme na maseria yana maana, unakaa au kwenye miziki unakaa taarifa za mastar wakina Zuchu wakina nani unatafuta, unahangaika Muislamu ya nini wewe? Uko kwenye ibada ya saumu, achana na haya mambo ya kidunia, wale wana yao na wewe una ya kwako. Ambatana na Ramadhani yako uweze kuimaliza salama. Mwenyezi Mungu atujalie ndugu zangu katika wale ambao watakuwa ni wenye kuyatekeleza yote tuliyokumbushana. Mambo mawili ya mwisho ambayo ukitaka mwezi wako wa Ramadhani uwe salama, usiache haya mambo manne, na haya ndio zawadi yetu ya leo kwenye khutba tunamaliza.
Mambo manne haya zawadi nakupa, ishi nayo Ramadhani, Mungu ataipokea Ramadhani yako. Wa fi shahrikum min arba'i khisal, min arba'i khisal, katika mwezi huu wenu fanyeni mambo manne. Ithnatani tardawna bihima rabbukum, mambo mawili Allah anayapenda. Wa huma, na hayo ni ya wapi? Shahadatu an la ilaha illa Allah wal istighfar. Mambo mawili usiyaachi, kusema la ilaha illa Allah na astaghfirullah, la ilaha illa Allah na astaghfirullah, la ilaha illa Allah na astaghfirullah, usiyaachi. Allah ataipokea Ramadhani yako. Allah anayapenda sana haya. Wathnatani la ghaniya lakum anhuma, na mawili hakuna tajiri wa kukupa, hakuna tajiri wa kukupa, usiachi kuyaomba haya mawili. Isali Allah ta'ala aljanna wal isti'adhatu minan nar, muombe Allah pepo na umuombe akukinge na moto. Kana haya mambo manne katika Ramadhani: la ilaha illa Allah na astaghfirullah, na kumuomba Allah pepo na kumuomba kukinge na moto. Ishi na haya manne, Allah anaweza akakujalia Ramadhani yako ikaongoka na ikawa salama. Inna Allah qad amarana bi amrin azim, amarana bis salatu wassalamu ala nabiyil karim haythu qala inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Famtithalan bi amri Allah wa hubban bi rasulihi naqul Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa al-arba Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali radiyallahu anhum wa an sittati al-mubashirin bil janna wa an baqiyat ashabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallama wa anna ma'ahum bikaramika wa ihsanika ya akram al-akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ij'alna hudata muhtadin غير الضالين ولا مضلين ولا فاتنين ولا مفتونين ولا مغيرين ولا مبدلين يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ربنا تقبل صيامنا وصلاتنا وركوعنا وسجودنا وقيامنا ودعاءنا وتوبتنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا ممن سيصوم شهر رمضان إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا ممن سيصوم شهر رمضان إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا ممن سيقومه إيمانا واحتسابا برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.